Waziri Mkuu, nataka niambie leo ni tarehe ngapi? Mkuu wa mkoa nihamishe mimi Handeni. Bwana Ngorongoro iko nyuma yangu wote, anataka asikie kwamba mimi niko wapi. Ikisikia yuko Handeni wote iko chini. Hata siku hiyo ataanguka tu, ana sheria ataanguka. Nani anasema tupeleke? Laibana ni huyu Ngorongoro, haende huko lainua bure tu. Atapeleka wapi? Hata siku mimi nitaka nisimame Ngorongoro, inaweza kwenda na huyu. Kama anapenda, kama hataki, hana laana huyu akupeleka huko. Mimi niko kusimama na wewe na mkoa mkoa. Siku moja wale aone kwamba mimi nimeamua leo kwenda kesho Handeni. Mwana Ngorongoro anaanguka wote, hiyo kazi yangu hiyo. Mimi nimeshapiga na mke wangu moja. Kimela mke wangu anataka kusema sitoki bwana wangu hapa, sitoki leo. Naingia ndani ya nyumba hii. Mimi naambia mpaka afunje nyumba yako huko.
Watu wamesema hifadhi ya Ngorongoro na hifadhi nyingine zilindwe kwa haki zote zote, ile Ngorongoro irudie kwenye asili yake, ile maajabu ya saba duniani iendelee kutangazika hivyo na sio vinginevyo. Na sisi mkoa wa Arusha, ambayo jamii ya Wamasai yuko na Watanzania, tujivunie kwamba ni tunu ambayo imepatikana katika nchi yetu, lakini zaidi mkoa wa Arusha ndani ya jamii ya Wamasai. Hatutataka libadilishwe kama ilivyokuwa tunasema hapa, hatutaki badilishwe, iendelee kuwa na historia hiyo. Ngorongoro iendelee kuwa na historia hiyo kwamba imepatikana katika mkoa upi, katika nchi upi, ndani ya jamii upi, iendelee kueleweka hivyo na sio vinginevyo. Wajanja au wabaya wanayetoka ndani mwetu na ndani ya nchi na nje ya nchi, wanayetaka kusorofesha hiyo tunu ili nchi isipate matunda.
Sisi tuna eneo la Handeni. Lile eneo la ndani la serikali, halina mgogoro na mtu yoyote. Lile eneo ni kubwa, kilomita za mraba 400,000. Na tulifanya majaribio kidogo ya kutenga eneo kilomita za mraba 220,000. Eneo lile kule ni kukubwa zaidi, si mara ngapi huko. 220,000 kutoka 8,000. Tuna shida gani? Ni nafasi unaotaka ukaa wewe hata kama una mifugo 500. Na sisi tumeshapima pale viwanja 2406. Yeyote anayetaka kwenda. Kati ya hivyo 2406 mpaka 2500 viwanja 2070 tumeandaa kwa ajili ya makazi. Na tumepanga panga pale kila mmoja akiwa na eneo la ukubwa eka 3. Na tumepanga kujenga nyumba za kuanzia. Tulichokosa sisi kimoja tu kujenga nyumba za mfanano na zile za Ngorongoro za Kimasai za kiasili. Lakini nyumba kama nyumba ya kuingia ndani ukakaa humo ipo. Vyumba vitatu vitatu. Lakini kama unataka kuja unataka tukujengee nyumba ya Kimasai, wewe tuongoze tu. Tuwezeke nyasi, hata kama muonekano ule wala hakuna shida. Tutakupa eneo lako, tuambie namna ya kujenga, atakayejenga nani, sisi tutakujengea nyumba inayofanana na ule mguso wa kimila. Hatuna shida. Lile eneo la serikali, eneo lako maana yake kwa lugha nyingine. Taka tuweke mfumo wa maji na kazi inaendelea. Kule kazi inaendelea. Nataka tuhakikishe pale tunajenga vituo vya kutolea huduma. Kaya fulani fulani hivi zahanati. Eneo kubwa hivi kituo cha afya kizuri cha kulaza na wagonjwa. Si mnavijua vituo vya afya vya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Vina wodi ya kujifungulia, vina wodi, kuna vya kulala wagonjwa, magonjwa mchanganyiko, lakini pia kuna chumba cha operation. Ndio vituo vya afya vya Mama Samia. Tunajenga hapo pia. Lakini msisahau huo ni mji. Sasa hivi mkakati wa serikali wa sasa kupeleka umeme vijijini, tunapeleka umeme wa REA.
Huku haupo, lakini kule upo. Sasa afadhali wapi? Sasa huku hakuna umeme na wala utarajii kuingiza umeme. Kule kuna umeme. Huku huwezi kuangalia TV mpaka ununue generator, gharama yote ya nini? Kwa nini usiende kukaa kwenye umeme ule unaotoka Mtera huko unakuja pale? Haya tutayafanya. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu amesisitiza tuyafanye ili wananchi msipate bughudha. Tutajenga pia kituo cha polisi kwa ajili ya usalama kwa wananchi wetu, lakini tumetenga ekari 1797 kwa wale wanaotaka pia na kulima mahindi. Kuna watu wanatamani kulima mahindi pale, huku hawakuruhusi kujilima pale, lakini watu mnatamani kula vyakula vingine, mnatamani kula. Unajua watu wamebadilika sana, maendeleo siku hizi yamepanuka, na kule tumewatengea eneo hilo la kilimo. Hizi nyumba ambazo tunaanza nazo ziko 101 nyumba za kuanzia, na ujenzi unaendelea. Tanzania hii ni yako, we sema tu pale pazuri, nyasi zipo nini, twende. Na wengine wako kule wanafuga. Na ile eneo tuliloliweka pale linapakana na wilaya ya Handeni, wilaya ya Korogwe, huku juu Simanjiro, huku Kiteto na wilaya ya Kilindi. Hapo katikati hapo pako tupu pa serikali yenu, mahali pako. Ndio kwa sababu tunasema wewe kaamue kukaa pale pako. Wewe si Mtanzania, pako, yani nyumbani kwako. Taarifa hapa kwamba mpaka jana kaya 86 zenye watu 453 wamejiandikisha wenyewe. Mimi nataka niwapongeze hawa. Nataka niwapongeze kwa kutambua tunalolisema serikali, kwa kuheshimu eneo hili na kwa kutosikiliza wapotoshaji, kufanya maamuzi yako mwenyewe kwa maslahi yako wewe na maslahi ya taifa hili. Pale watu wamejaa, wameongezeka, mbuga itakufa. Pale watu wanajenga holela, uhifadhi hautakuwepo. Pale mifugo ni mingi mno, uhifadhi wa wanyamapori utatoweka kwa sababu hawawezi kujichanganya hivyo. Zamani ilikuwa inawezekana, ng'ombe hawakuwa wengi kiasi hicho. Ndio tofauti ya zamani na leo. Sasa serikali tunaulizwa na nchi Tanzania, mnafanya mnasemaje? Hatua ya kwanza ni hiyo, kuja kuelimisha na kuwaelimisha na kuwajulisha namna ambavyo tutawatumikia katika hili. Serikali yenu ya awamu ya sita iko tayari kuwatumikia wale ambao mko tayari kwenda kuishi popote. Tuambie unataka kwenda wapi.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.